Mheshimiwa Mwenyekiti, vyama vyote vimeelekezwa kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria zilizopo ili kuepusha migogoro ya kisiasa unaoweza kutokea katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya hivyo kwa sababu tunakumbuka damu za watu zilizomwagika. Tunakumbuka kwamba tunaishi na watu vilema, tunaishi na watu wasio na mikono, tunaishi na watu ambao wamepofushwa. Wamepofushwa kwa sababu viongozi wa kisiasa walikuwa wana uwezo wa kukaa Dar es Salaam na wakaelekeza wananchi wa Hai waingie barabarani waandamane. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo hayatafanyika tena katika wilaya ya Hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, maandamano yasiyokuwa na mwanzo na mwisho, hata nitumie nafasi hii niseme mikutano ambayo haitaeleweka ya vyama vya siasa haitafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hilo tunategemea kelele nyingi, lakini kwa niaba ya serikali wilayani Hai nimeshasema hayatafanyika. Hayatafanyika mwenyekiti, ili watu wazalishe, ili watu wakusanye kodi, ili serikali ifanye kazi, ipate muda wa wananchi waone kazi Rais Magufuli anazozifanya katika taifa hili. Na pamoja na hilo, nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kusema, na narudia maneno ya Mheshimiwa Rais, kama mbunge anaweza kufanya siasa, aje afanye siasa hapa, wataarifu polisi, afanye mkutano wa hadhara, na mkutano huo usio unazungumzia jambo lingine zaidi ya maendeleo aliyowaahidi wananchi wakati wanamchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa zaidi ya hapo, huo sio mkutano wa hadhara. Na pamoja na hilo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hakutakuwa na mbunge wa eneo lingine kutoka mkoa mwingine atakayekuja kufanya mkutano wa ndani ya wilaya ya Hai. Wananchi wa Hai wanajua matatizo yao, ninyi mnajua dhiki zenu, ninyi mnajua tabu zenu, na mnamjua mtetezi wenu ni Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Hai ilishiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 pamoja na uchaguzi ndogo mbili zilizoisha ambazo kata saba zilizotokana na kujiuzulu kwa madiwani saba kwa kuona operation maalum za Rais John Pombe Joseph Magufuli, zile kata zote zilirudishwa mikono salama, mikono ya Chama cha Mapinduzi. Mamlaka ya Mapato Tanzania katika wilaya ya Hai imefanikiwa kukusanya jumla katika kipindi hicho cha shilingi bilioni 11 milioni 979 534,164 kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2018, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa makusanyo yamekuwa yakiongezeka kila mwaka, na makusanyo peke yake ya mwaka 2017 2018 ya wilaya ya Hai yalivuka lengo kwa kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 17 milioni 588,000 na senti 6, sawa na asilimia 199 za lengo la ukusanyaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2018 pekee makusanyo ya halmashauri hii ulikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 738 milioni 418 na laki 4 na elfu 94, ikiwa ni sawa na asilimia 90 ya makusanyo ya makadirio yote yaliyopaswa kukusanywa. Lakini mwenyekiti, nitumie nafasi hii na hayo mengine ambayo hayajaandikwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba uyaelewe zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika robo ya kwanza halmashauri hii tukishirikiana nayo, robo ya kwanza ya mwaka 2018 2019 inayoanza Julai mpaka Oktoba, halmashauri hii imefanikiwa kukusanya fedha ambazo imeifanya halmashauri hii kuwa ya 10 kitaifa. Kwa hiyo kamati ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mlioshiriki kwenye kazi hii mmoja mmoja, na mkurugenzi na timu yako mlioshiriki mmoja mmoja katika mkutano huu, ni heshima kusema kwamba mmefanya kazi kubwa sana.